Kwingineko mtazamaji, miaka 3 baada ya kuzinduliwa kwa pamba mpya aina ya BT, wakulima wa zao hilo kaunti ya Busia wanaelezea kunufaika na pamba hiyo, huku wakiitaka serikali na washikadau kuendeleza uhamasisho zaidi kwa wakulima, mbali na kuhakikisha kuwa mbegu hiyo inapatikana kwa urahisi. Ni taarifa yake Robert Malala.
Kilimo cha pamba ni mojawapo wa kilimo ambacho taifa la Kenya litegemea kama mapato ya uchumi katika miaka ya hapo awali, japo kilitumbukia nyongo na kufifia. Kwa mfano, katika kaunti ya Busia, wenyeji walitegemea kilimo cha pamba kwa mapato kabla ya kufifia miaka ya 90 kutokana na changamoto la ukosefu wa soko mbali na mazao duni. Hata hivyo, mwanga mmea huu ulirejea tena miaka 3 iliyopita baada ya kuzinduliwa kwa pamba aina BT ambayo kwa sasa imekumbatiwa na wakulima wengi hasa kaunti ya Siaya, Homa Bay, Kisumu na Busia eneo la Magharibi na Nyanza.
Tangu tuanze kulima BT, nimeona kuna tofauti mingi. Hii pamba ya BT cotton, wakati mnatoa unapata pamba inakuwa white, nyeupe kabisa. Sasa tunatoanga tu kwa shamba na kupeleka kwa soko.
Mali kidogo unapata pesa mingi, ambapo haukilinganisha na ile ya zamani, ile variety ya zamani. Hii ndio variety mzuri ambayo tungependa tuwe naye.
Kulingana na wakulima hao, kilimo cha pamba kina manufaa chungu nzima ikiwemo kuboresha rutuba kwenye udongo.
Na tena mahali ambao umepanda pamba inatengeneza shamba iwe na rutuba, inakuwa na rutuba. Hii matawi yake ikianguka anguka ndani ya shamba, unaona hiyo shamba inakuwa na rutuba, na mimea mingine haileti rutuba kama pamba.
Sababu ya crop rotation tulikuja tukapanda mahindi, tukapanda na maharagwe. Mahindi yanafanya vizuri sana.
Nilipata fursa kuzungumza na Christopher Nduguli kutoka kijiji cha Bukireno, bunge la Funyula, ambaye amekuwa kwenye kilimo cha pamba BT kwa miaka 3 sasa, na anafichua kwa mmea huo una mavuno mengi ikilinganishwa na pamba ya zamani au ya kienyeji.
Mwaka jana nilipata 1.2 tons, ton 1.2 nililipwa kitu kama 65,000 shillings. Na hiyo pesa ilinisaidia kalipa karo za wajukuu. Mimi mwaka ile ya kwanza mimi ndio niliwashinda, nilipata kilo 900. Mwaka jana nilikuwa na kilo 1200.
Utafiti unaonyesha kuwa pamba BT ina uwezo wa kupunguza gharama ya uzalishaji, japo mavuno mengi, hivyo basi kufaidi mkulima kifedha. Akizungumza wakati wa hafla ya kutembelea wakulima pamba BT katika maeneo bunge ya Funyula, Matayos na Teso Kusini, afisa wa mawasiliano katika muungano wa The African Seed Trade AFSTA Daniel Agan ameelezea kuridhishwa na jinsi wakulima pamba BT wanazidi kuongezeka hapa nchini.
We've been working with farmers, collecting information from them in terms of their experience on growing of BT cotton. And what has come out very clearly is that they have grown from strength to strength, despite the fact that there are challenges, that those challenges are not insurmountable.
Agan ametoa changamoto kwa serikali za mataifa ya bara la Afrika kuanzisha miradi ya kupunguza gharama ya kilimo ili kuwezesha bara hili kuwa na pamba ya kutosha. Hata hivyo, wakulima wanalalamikia ukosefu wa mbegu na sasa wanaitaka serikali kufanya juhudi zaidi ili kuwezesha kupata mbegu kwa wakati. Majuma machache yaliyopita, Gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma alisema kuwa serikali yake itashirikiana na washikadau na kuwekeza katika kilimo cha pamba ya BT kwa lengo la kufufua kilimo hicho.
Wanasema acreage yetu ya pamba iko chini na BT cotton iko, na sisi kama serikali ya county we are ready to work with partners kusaidia watu wetu, because walikuwa wananieleza investment ya 1 acre is just 15,000 shillings.
Hata hivyo, baadhi ya wakulima wanasema kwamba idadi ya vijana na kina mama wanaojitokeza kushiriki katika kilimo hiki cha pamba ni ya chini mno, na sasa wanatoa changamoto kwa serikali na washikadau kuweza kufanya uhamasisho kwa vikundi vyote ikiwemo kina mama na vijana ili waweze kuingia katika kilimo hiki cha pamba. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, sasa